Mtazamaji wa Asili Yetu TV, karibu katika kipindi maalum cha mahojiano na kiongozi kutoka chama cha wasanii waigizaji mkoa wa Njombe TDFAA. Tuko naye tarehe 21 mwezi huu. Ilikuwa tuna mkutano na wasanii wote mkoa wa Njombe ambao ulifanyika pale halmashauri ya mji wa Njombe, na tulipata mengi, lakini mada kuu ambayo ilikuwa inazungumziwa ni tuzo ambazo zinakwenda kutolewa mapema mwaka huu. Itakuwa ni tarehe 26 mwezi wa tano. Tutakuwa na tuzo kutoka kwenye chama cha wasanii mkoa wa Njombe TDFAA, na itakuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa tumeona tumtafute kiongozi mmojawapo. Tuko na katibu ili kuweza kupata mawili matatu, kipi ambacho maandalizi yanaendaje na mengineyo mengi. Basi ungana nami kupitia Asili Yetu TV. Naitwa Mzee wa Tatu, nyuma ya kamera niko naye Uncle G. Nisisite kukwambia kama we ni upo ndani ya mkoa wa Njombe au kwingine popote na unafanya shughuli za ufugaji kinyemela nyemela, ni muda wa kuungana na familia kutoka Shiza Veterinary Center. Hawa ni wataalamu wa huduma za mifugo pamoja na tiba zake, lakini pia wanatoa ushauri bure. Wanapatikana Njombe, njia panda ya pale Kihesa, maeneo ya Mgendela, utawapata pale Shiza Veterinary Center. Wasiliana nao tu kwa namba za simu hizo ambazo ni EMS, au wanapatikana Makambako. Lakini kwa wewe mgeni ambaye umekuja tu kwa ajili ya kula bata na nini bwana, na umependa kutembelea mkoa wa Njombe, nakwambia sehemu sahihi ya kulala na ukaenjoy, uko fresh. EFN Lodge, unaambiwa pale joto kama Dar es Salaam. Ni muda sasa wa kwenda kuenjoy. Haina haja ya kuvutavuta mablangeti na nini pale, wamekufungia automatic IC kwa ajili ya kupata hali ya hewa ambaye unakuwa unaipenda wewe mwenyewe. Basi ungana nami, niko naye katibu kutoka TDFAA mkoa wa Njombe, tuweze kupiga naye story mbili tatu, lakini tutaangazia zaidi kwenye safari ya kwenda kutoa tuzo kwa mara ya kwanza kwa wasanii waigizaji mkoa wa Njombe. Katibu, mambo vipi?
Safi kabisa, habari ya majukumu?
Uko poa bwana?
Niko poa kabisa.
Habari ya majukumu?
Mungu mwema, tunapambana na tunaendelea. Tunamshukuru Mungu, safari inaendelea vizuri.
Bwana, tumeipokea vizuri sisi wenyewe binafsi kama media mara baada ya kuona hiki ambacho mmetueleza tarehe 21. Tunataka kujua kwamba hizi tuzo kuna wadau ambao walileta wazo au nyie kama viongozi? Hebu tuanzie hapo kwanza, kwa sababu imekuwa kama surprise na wengi nafikiri wamelipokea vizuri, of course upande wa wasanii.
Nafikiri kwanza nishukuru kabisa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia mpaka sasa tumekuwa ni msimu wa pili tunaongoza chama cha TDFAA kwa upande wa mkoa wa Njombe. Na kitaifa chama chetu kina muda mrefu. Sisi kama mkoa wa Njombe ni msimu wa pili tumeanza kwa mwaka wa 2025. Lakini unapozungumzia swala la tuzo, kwanza tuna tuzo ambazo zinafanyika kitaifa ambazo zinasimamiwa na Bodi ya Filamu Tanzania. Lakini ukiingia ndani ya majukumu ya uongozi kwenye ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, katibu ni mtu ambaye anatakiwa kuibua miradi mbalimbali, anatakiwa kuibua hoja mbalimbali ambazo zinaweza zikajenga chama na zinaweza kupeleka mbele chama. Kwa hiyo mimi kushirikiana na viongozi wenzangu hususan mwenyekiti wangu mpya Happy Mwesi, niliweza kushirikisha hilo wazo la kuandaa tuzo, na nikiwa nimejifunza kwa makatibu wenzangu wa mikoa kadhaa ambao tayari wameshaanza kufanya hiyo kazi ya kuandaa tuzo na kutoa kabisa. Kama Iringa ndo sisi wa mkoa wetu wa Njombe. Huu anaingia ni msimu wa tatu mwaka huu. Sasa kwa nini mimi nisijifunze kwa wale ambao wametutangulia? Kwa hiyo nilimshirikisha mwenyekiti, mwenyekiti akawa tayari, tukaanza kufanya mchakato. Namshukuru Mungu mpaka tulipofikia kuitisha mkutano mkuu wa mkoa na tukaeleza hilo jambo, wasanii walipokea vizuri.
Asante. Tunataka tuanzie hapa kwa wasanii kwa sababu wao ndio walengwa wakuu wa hizo tuzo. Tunaamini bila wao inakuwa tena tuzo hazina maana yote. Tuanzie hapa, changamoto kubwa kwa mkoa wetu wa Njombe. Tumekuwa na changamoto ya wasanii kuto kujiunga na chama. Nyie kabla ya kuandaa tuzo mmefanya jitihada gani kuhakikisha kwamba hawa wasanii kwanza wanajiunga na chama, kwa sababu tuzo hizi zinatolewa kwa wanachama wa TDFAA. Tunataka kujua sasa mmeandaa mkakati gani wa kuhakikisha hawa wasanii wanakuwa ni wanachama na pia wanapata sifa ya kugombea tuzo hizo sasa.
Asante. Kwanza kabisa sisi kama viongozi tuna mpango kazi maalum kabisa wa kuwafikia kila wanachama mahali walipo. Nadhani halmashauri ya Makambako na halmashauri ya Njombe hilo jambo Tumekwisha lianza na baadhi ya vikundi tumekutana navyo na kutoa elimu zaidi. Muhimu kikubwa sana ni elimu. Watu wanahitaji kujua TDFAA ni nini, manufaa ya TDFAA akiwa kama mwanachama ni nini. Kwa hiyo hicho kitu tumekipanga na tupo kwenye mkakati, nadhani hata tarehe 18 mwezi huu wa pili tunatarajia kufanya kikao hapa mkoani Njombe, halmashauri ya mji Njombe I mean. So sisi kwanza kabisa ni kuwafikia wasanii wengi zaidi, hususan kwenye vikundi na msanii mmoja mmoja. Lakini pia ni kutoa elimu kupitia vyombo vya habari kama hivi Asili Yetu TV wanakuja, tunaelekeza wasanii kwamba huu ni muda wao sasa kujiunga na chama, kuwa wanachama hai, ili sasa wapate manufaa ya chama. Na manufaa au product ya chama mojawapo ni tuzo. Hatujasemea kama ni fimbo, lakini tunapozungumzia tuzo tunahitaji mwanachama hai ndiye aweze kushiriki kwenye tuzo. Manake hatusemei kama ni fimbo, lakini hiyo mojawapo inahamasisha wasanii wote kuwa wanachama hai wa TDFAA, ili mradi pia aweze kushiriki kwenye tuzo, kwa sababu mimi sidhani kama kuna kitu kingine kikubwa zaidi ya mafanikio na heshima kwa msanii, iwe wa filamu au ngazi yoyote ile ama wa tansia yoyote ile.
Asante.
Yeah.
Tunatambua kwamba tukianzia kwenye namna ya kujiunga na chama, TDFAA ni chama kikubwa na kinawakilisha wasanii hususani wa filamu mkoa wa Njombe. Kila chama kinakuwa na taratibu yake, kinakuwa na katiba yake, mwongozo wake. Sasa tulitaka kupenda huyu msanii, hatujaona sisi utaratibu wa chama ambayo anatakiwa kuwa nazo au sifa ambazo anataka kuwa nazo msanii kama katiba ambayo inamuongoza msanii kujijua kwamba ana sifa za kujiunga na chama. Tunaamini kwamba kila msanii inatakiwa kwanza hajue sifa na utaratibu wa chama ili anapojiunga ajue amejiunga kwenye chama cha namna gani, miko ya chama ni hii na hii, na ili niwe mwanachama hai inatakiwa nifuate taratibu hii na hii. Sijaona hizi elimu mkizifafanua, na hata juzi kwenye mkutano nilitegemea hili litakuwa la kwanza, kwa sababu tunaamini kila siku wasanii wanaongezeka, wengine hawajui, wengine wanajua, na hii elimu nilitegemea ni moja kati ya elimu ambayo ingetolewa pale, lakini sikuiona. Mnachukua muda upi sasa nyinyi kuwapa elimu hawa wasanii ambaye bado hawajajiunga na TDFAA, hawaijui TDFAA ni nini, hawajui sifa za kujiunga na TDFAA, wala hawajui miiko ya kuepuka anapokuwa mwanachama wa TDFAA ili aweze kudumu kwenye chama na aendelee kuwa mwanachama hai?
Asante. Sisi cha kwanza kabisa labda niseme mkutano tuliofanya tarehe 21 ni mkutano wa pili wa mkoa. Na kabla ya mkutano huo kila halmashauri tumejaribu kuitisha vikao vidogo vidogo ili kuwajenga wasanii wetu kabla ya kuingia kwenye mkutano mkuu. Sasa kwa Njombe, halmashauri labda ya mji Njombe, mwitikio wa wasanii umekuwa ni mdogo sana ukilinganisha na sehemu nyingine zozote. Lakini kwenye mkutano mkuu wa kwanza ndio mkutano mkuu ambao tulikuwa tuna introduce chama chetu na tuliwaambia TDFAA ni nini, manufaa ya TDFAA, vigezo vipi vinapaswa ufuate ili uweze kuwa mwanachama hai wa TDFAA. Labda niseme kiufupi, TDFAA inamchukua mtu yoyote mwenye kipaji cha kwenye tansia ya filamu. Iwe mtoto mchanga amezaliwa leo, kama yupo ana kipaji sisi tunamuelewa, ama anahusika kwenye utendaji wa kazi kwenye tansia ya nini ya filamu. Umri hatuna ukomo wa mwisho, labda mwanzo wa mwanachama. Kwa umri wote ule chama kinafanya nini? Kinampokea. Lakini ili sisi tuendelee kumtambua kwamba huyu ni mwanachama wetu, hapo ndo kwenye vigezo. Na kigezo kikubwa mojawapo ni kuwa mwanachama hai. Anafanyaje kuwa mwanachama hai? Kwenye taifa kuna utaratibu ambao haujakamilika mpaka sasa, kwa sababu tunataka tutumie njia za kibenki zaidi. Lakini kwenye upande wa mkoa, ili chama chetu kiweze kuwa na maendeleo, tukumbuke kwa mfano hizi tuzo haiandai taifa. Kwenye upande wa mkoa wa Njombe tunaandaa sisi kama viongozi wa mkoa wa Njombe, tunaandaa vipi, mifuko tunaitoa wapi? Tukasema ili uwe mwanachama hai wa TDFAA mkoa wa Njombe, na sisi tukuwasilishe taifa, taifa ikutambue hata unavyoenda kwenye bodi, iwe kwenye mfuko wa utamaduni, iwe BASATA au COSOTA, kokote unakoenda ikutambue. Sisi wana viongozi ama wana TDFAA mkoa wa Njombe tunakuomba ulipe shilingi 10,000 ambao sisi tutakutambua na kwa kukutengenezea kitambulisho ambacho kinaonekana wewe ni mwanachama wa TDFAA mkoa wa Njombe. Kwa hiyo ndio sharti kubwa ambalo mwanachama anaweza kufanya.
Kupewa kitambulisho au ID card kwa lugha nyingine ni Ni kitengo au kitendo cha kusema tayari unatambulika kama mwanachama. Lakini mpaka kufika kwenye kitambulisho hapa nyuma hapa kabla ya kujiunga, kwa sababu kitendo cha kumpa mtu kitambulisho na tafsiri yake ameshajiunga, ni mwanachama. Hapa kabla hujajiunga, hauoni kuna haja ya kutengeneza labda fomu ambazo zinampa mwongozo yule anayejiunga ili aweze kusoma miko na katiba ya chama cha TDFAA kwa ufupi, ili anapojiunga sasa anajua sasa nimejiunga kwenye chama hivi na hivi na nimesaini kwenye fomu yao ambaye masharti yao ni 1 2 3.
Sisi fomu ya kujiunga inatolewa na taifa, na ndo huo mchakato ambao umestopishwa kwa sababu hilo swala la mchakato wa kulipia moja kwa moja. Lakini pia anapokuja kujiunga kwa shilingi 10,000 ya kitambulisho chake, maana yake kuna fomu ambayo ipo ambayo ataikuta ili aweze kutoa sasa 10,000 yake. Anaijaza, akielewa, anatoa 10,000 yake, akishatoa 10,000 yake anasubiri nini? Kitambulisho. Kwa sisi ngazi ya mkoa. Ila ngazi ya taifa pia atapewa tena fomu ya mara ya pili zikisharudi. Hiyo ataenda kuilipia moja kwa moja wapi? Benki. Ila yeye atarudisha risiti kwetu kama mimi nimelipia, nahitaji kuwa mwanachama wa TDFAA taifa, basi sisi ile risiti tunabaki nayo. Tunapoenda kwenye mkutano mkuu tuna tusoma ripoti na kuwasilisha kwa katibu mkuu, basi huyo anakuwa anatambulika. Na isitoshe ni kama sisi hatumfungi mtu ama hatumhukumu mtu kwenye chama. Hiyo kazi ni kazi ya BASATA kwa sababu kuna taasisi maalum zimeundwa kwa sababu ya hilo jambo. Kwa pia sisi tunaweza kumpokea msanii akawa mwanachama wa TDFAA, lakini bado akawa ana makosa ambayo hafai kuwa msanii. Lakini kujaji kwamba huyu anafanya kazi vizuri au vibaya sio kazi yetu kama TDFAA. Hiyo ni ipo nje ya mfumo wa kwetu sisi, maanake kuna chombo ambao ni taasisi ya kiserikali ambayo ipo mbele yetu, ambayo inatufanya nini? Inatu guide sisi kwamba tumpokee mwanachama. Mwanachama akiwa anafanya shughuli zake, basi kuna chombo ambacho kinamwangalia mwanachama huyo anafanya shughuli zake. Lakini sheria ndogo ndogo hizo ni kawaida kwenye kila chama. Umekiuka maadili, tunaitana, tunaongea, hivyo hivyo, na zile pale zinatokea mpya na zingine zinakuwa zipo tayari. Unaona? Tunaweza tukakaa leo tukasema hatutaki vyombo vya habari vichukue sana taarifa zetu, si ndivyo? Lakini tukakaa baada ya mwezi mmoja tukuta hapana, mbona asili yetu hivyo walikuwa wanatutangaza tunaeleweka kuliko sasa hivi? Basi kumbe kuna haja ya kurudisha vyombo vya nini? Vya habari, taarifa zetu zote vifanye nini? Vipate. Kwa hizo ni sheria ambazo zinaingia na kufanya nini? Na kutoka. Ni pale ambapo jambo linatokea kwa makusudi fulani, basi ni pale pale ambapo sheria inaingia kufanya kazi yake. Na sidhani kama kuna chama chochote ambacho kinapokea msanii labda umeshampokea ameficha makucha yake, lakini yeye kazi yake kila siku akitoka ni kutukana tu tansia ya filamu. Hauwezi ukabaki naye kama chama. Na kama kiongozi lazima sasa ukae chini na viongozi wako kusema jamani, huyu tunafanya nini? Tunamfanyaje? Kama inawezekana tunawasilisha BASATA, jamani kuna msanii huyu si anatushinda ndani ya mkoa wetu, naomba mchukulie hatua. Basi ukimfungia miaka 20 it's okay.
Upande wetu sisi kama media, kwa sababu nyie tayari ni taasisi kutoka TDFAA na mliamua kukusanya wasanii, tulisema ni mkutano mkuu wa mkoa wa Njombe, na mkutano ule ulikuwa unabeba watu tofauti tofauti, wengine wasanii ndio walikuwa mara ya kwanza wanafika kuonana na viongozi kutoka TDFAA. Mbona kama vile palikuwa pana umuhimu wa kuwa na fomu zenye utaratibu na miiko, ili kwa wale wageni mkawapa zile taratibu ili wakapata ile motisha sasa na mwamko wa kuja kujiunga na TDFAA kwa kuona sasa kwamba hichi kitu ni kina manufaa na kina usimamizi mzuri na miiko yao imesimamia maadili ya sanaa ya filamu.
Okay. Kwanza kabisa sisi mimi katibu ni ngazi ya mkoa. Na imani nina makatibu wangu wengi sana ambao wananisaidia kwenye halmashauri zangu. Na hilo swala lilishushwa moja kwa moja mpaka kwenye makatibu wa nini? Wa halmashauri za wilaya na mji. Wao ndio, kwa sababu tuna imani taarifa za kwamba kuna mkutano mkuu, barua ambayo ilitoka ngazi ya mkoa ilishuka moja kwa moja kwenye matawi, na yale matawi ndio yaliyotuletea wasanii pale. Yaani viongozi wa halmashauri za mji na wilaya ndio waliotuletea wasanii. Walituleteaje? Ndio waliotoa elimu kule kwa wasanii, jamani tunahitaji kwenda kwenye mkutano wa TDFAA. TDFAA ni moja, kwa sababu wale wameshalishwa kutoka kwetu. TDFAA ni 1 2 3, masharti yako ni haya na haya. Kama mnaweza basi jamani, gari hili hapa, twendeni mkasikilize mkutano mkuu. Na hatusajili ngazi ya mkoa sisi. Kuna ngazi ya wilaya na halmashauri za wilaya za mji, wale viongozi ndio wana kazi ya kufanya nini? Ya kuwasajili wale wasanii. Sisi tunapata forms kwa sababu tungesema tufanye hilo jambo pale, tungekuwa tuna mlolongo mrefu na kungekuwa hakuna umuhimu wa hawa viongozi walioko kwenye ngazi za chini, kwa sababu kama katibu ngazi ya halmashauri ya mji anakuwa ana kazi gani Nyingine kubwa zaidi ya kuhamasisha kutoa elimu kwa wasanii, ili hali sisi kila baada labda ya miezi mitatu tunakutana tunapeana semina sisi kama viongozi.
Asante. Mtazamaji wa Asili Yetu TV, bado tuko na katibu wa TDFAA mkoa wa Njombe. Niko naye hapa ndugu Steven. Tunapiga naye story, lakini tunaangazia zaidi utoaji wa tuzo kwa mara ya kwanza mkoani Njombe ambazo zitahusisha wasanii wa filamu. Tukija kwenye upande wa mkutano ule, tuliambiwa mkutano wa mkoa mzima. Lakini tuliangazia sana sana, tuliona watu kutoka Makambako pamoja na Njombe mjini. Hatukuona watu kutoka Wanging'ombe, hatukuona watu kutoka Lupembe, hatukuona watu kutoka Makete, hatukuona watu kutoka Ludewa. Ilikuwa kuna ugumu gani kama chama kutafuta wawakilishi wale viongozi wa kule wakaja huku wakayachukua yale ambayo yamezungumzwa na viongozi ngazi ya mkoa, wao wakaenda kuketi upande wa ngazi ya wilaya na kupeleka yale ambayo yamezungumziwa kwa wanachama ngazi ya wilaya? Hatukuona hilo. Ilikuwa changamoto ilikuwa nini?
Mi niseme ndugu mtangazaji, cha kwanza kabisa wasanii wa mkoa wa Njombe baadhi ya wilaya wamelala, hawajachangamka kiukweli.
Kwa hiyo wilaya zingine hazina viongozi,
Utakuta kuna viongozi ambao tuliwachagua tangu mara ya kwanza, lakini ukimpigia simu saizi ili awasilishe taarifa kwa wenzake, anakwambia tu makundi yamefanya nini, yamevurugika,
yamevurugika yani. Bado ushirikiano kati ya viongozi na wasanii bado haupo sawa.
haupo. Ehe. Na ili hali yeye mwenyewe ambaye ni kiongozi ngazi ya wilaya ndo huyo huyo kiongozi wa kundi. Sasa wewe kiongozi ngazi ya mkoa unashindwa kuelewa kwamba yeye ni kiongozi wa wilaya na ni kiongozi wa kundi lake na kundi lake limevurugika. Sasa lakini pia kitu kingine ambacho kinatupa ugumu, tuseme kweli, kuna baadhi ya wilaya, nadhani hii ni Tanzania nzima, hata tukiwa kwenye mkutano mkuu huwa linaongeleka sana. Kuna baadhi ya wilaya ama baadhi ya mikoa imekuwa ni maafisa utamaduni wamekuwa wakitupatia ugumu sana kupata mawasiliano, kwa sababu mimi kama chama afisa utamaduni ngazi ya mkoa ndiye mjumbe halali wa mkutano mkuu wa mkoa, si ndivyo? Ninavyompatia taarifa afisa utamaduni ngazi ya mkoa, ndiyo yeye ambaye anawasambazia pia maafisa utamaduni ngazi ya nini, ya wilaya zote, kwa sababu wasanii ambaye anawajua kwenye kila wilaya ni afisa utamaduni, yeye ndo amesajili. Anayewajua wana michezo wote ngazi ya wilaya ni afisa michezo.
Asante. Wewe kama katibu sasa wa TDFAA, unataka kusema wilaya gani mpaka sasa hivi ambaye ni ya mwisho kwenye mwamko upande wa sanaa ya filamu?
Hatusifiche, kwenye mkoa wa Njombe, wilaya ya Makete. Wilaya ya Makete ni kwa kila jambo kwenye ngazi za sanaa. Kwa sababu mimi pia nimejaribu kushiriki tamasha mojawapo la ngoma za asili. Imekuwa ni ngumu sana kupata vikundi kutoka Makete. Lakini kwenye ngazi ya filamu pia imekuwa ni ngumu sana kupata mawasiliano mazuri ngazi ya wilaya ya Makete, kwa sababu hatuwezi pia TDFAA kwenda tu moja kwa moja kwenye vikundi polini huko, hatuwezi. Tunaweza tukakamatwa kwamba tunafanya mambo tofauti. Lakini tukifikia kwa afisa utamaduni akawa anatoa mchango mzuri kwetu sisi ama ushirikiano mzuri, ili tuwafikie sasa wale wasanii hata watano tu, tukakaa nao tuongee nao, wakitoka wale watano wanavyorudi wanaongezeka wengine. Lakini tangu mara ya kwanza nakumbuka wakati naingia kwenye uongozi tulikuwa tukishirikiana na afisa habari, kwa afisa habari wa kwanza kabisa ngazi ya mkoa, kuwafikia ngazi wilaya ya Makete ilikuwa ni vigumu hata kupata mawasiliano ama ushirikiano kwa afisa utamaduni. Yeah.
Tunataka kujua sasa TDFAA mpaka sasa hivi kwa ujumla pamoja na utangazaji wa tuzo ambazo zinakwenda kutolewa mpaka sasa hivi kuna wanachama hai wangapi ambaye tayari wameshakizi vigezo, ni kukusanya tu kazi zao na kuziwakilisha?
Kwanza wanachama kama wanachama ambao tupo nao mpaka sasa hivi, wanachama tunao wanachama 169 mkoa mzima.
Mkoa mzima?
Lakini wanachama ambao wapo hai hawazidi wanachama 30 mpaka sasa hivi hai.
Hao ndo hai.
Yeah. Kwa hiyo tuna ratiba ambayo tumeiandaa kama viongozi huu mwezi wa pili na watatu tuna mpango sasa wa kuzifikia wilaya zote kwa kupitia kibali cha afisa utamaduni mkoa. Tunaomba tumeshatuma barua ya kuomba kibali, tutazifikia halmashauri zote sisi wenyewe, tuende tuongee nao. Baada ya hapo tunategemea matunda ambao watakuwa wanaona ngazi ya mkoa yatawaamsha hata hizo wilaya nyingine ili waweze kushirikiana na sisi zaidi.
Kwa hiyo kipi ambacho mnaenda nacho kule kwamba mnahisi Utoaji wa tuzo ndio itakuwa chachu ya kuongeza wanachama, au kuna kampeni nyingine mbali na tuzo ambayo mtaitumia ili kuleta mwamko wa kufanya wale wanachama waendelee kuongezeka na ambaye hawakuwa hai basi waendelee kulipia ili wazidi kupata sifa za kupata tuzo?
Kwanza kabisa chama kina mambo mengi ambayo kinamsimamia msanii na manufaa yake. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tunaenda kukifanya ni kutoa elimu kuhusiana na TDFAA. Na kitu cha pili ambacho tutaenda kukifanyia kazi, tusiseme uongo, tuzo lazima iwe ni kampeni kubwa kwetu sisi, kwa sababu ndio tukio ambalo lipo mbele yetu, na tuna imani na kwa kujifunza pia katika mikoa mingine. Juzi umeona zinafanyika tuzo za comedy. Hakika hakuna msanii ambaye yupo Njombe sasa hivi ni wa comedy atamani sasa hivi kufanya comedy ili afikie yale mafanikio. Na sisi tunataka hiyo tuzo ziwe ni chachu kubwa ambazo zitafanya maendeleo ya chama na maendeleo ya wasanii yapate kuonekana. Tulikuwa tuna kategori 12, tunatamani msimu unaofuata tu tuna kategori hata 30. Tunapata wapi hizo kategori 30 baada ya kuona wasanii wengine wakiwa wanafanya kazi? Na hiyo tunasemea itakuwa hivyo kwa sababu gani? Kuna wilaya nyingine kwenye mkutano mkuu hazikufika. Baada ya kutangaza tuzo kupeleka kwa viongozi waliopita, siku ya mkutano mkuu anasema jamaa, tunaomba tusamee, tulikuwa tuna mawasiliano mabaya na director, tupo location lakini tupo mbali, tunashindwa kufika kwa sababu ya hali ya hewa ya sasa hivi. Kwa mfano wasanii kutoka Lupembe. Kwa unakuta kumbe baada ya kusikia hili jambo wasanii wamekuwa sasa wameamka, wanafanya kazi. Na sasa tukizifikia hizo wilaya nyingine, hata bila kufanya kazi, tutaomba wafike washuhudie tuzo zetu. Hata kupitia afisa utamaduni tupo tayari kumwandikia hata mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya husika, ili mradi aweze kutusaidia hata wasanii watatu wanne waweze kufika kwenye nini, kwenye tuzo. Wakijifunza waende wakapeleke ujumbe mzuri na waweze kuvuta watu wengi zaidi.
Sawa. Tumeona kwamba juzi kati tumeona pametolewa tuzo za comedy Tanzania ambazo zilifanyikia Arusha, of course, kitu kama hicho. Tunataka kujua hizi tuzo za TDFAA mkoa wa Njombe zinahusisha filamu ambazo ni serious au hata na comedy pia mmechanganya humo? Kwa sababu uigizaji wa filamu kuna comedy lakini pia kuna serious. Sasa sijajua nyewe mko upande upi?
Tuna hiyo kategori ya msanii wa comedy, lazima tumpate. Na tukimpata tunataka tumsimamie sisi kama chama, mwakani aenda kagombee na yeye tuzo za comedy.
Kuna msanii wa comedy mkoa wa Njombe anasema kwamba kwa mkoa wa Njombe upande wa comedian yuko peke yake. Sasa sijajua hiyo tuzo mtaandaje ya kipengele cha comedy wakati yuko mwenyewe. Inakuwa amepita bila kupingwa.
Asijidanganye. Mimi na imani kuna watu wametulia na kazi zao, wanasubiri tu tarehe 1 ambayo tuliwaahidi, tarehe 1 mwezi wa 4 tunaanza kukusanya nini? Tuzo. Atazikuta nyingi sana, ndipo atajua kwamba sipo peke yangu, nina watu wengi ambao wanafanya hiki kitu.
Asante.
Yeah.
Mchakato ambao mnautumia nyie kupata washindi wa tuzo hizo tumeona ni mchakato wa majaji. Mchakato wa majaji ni mchakato ambaye kama vile wa kizamani kidogo, sababu mara nyingi umekuwa ukilalamikiwa na maamuzi yanayotolewa kwamba panakuwa na upendeleo, panakuwa na rushwa, panakuwa na nini. Changamoto gani zimewafanya nyie kama TDFAA msitumie mfumo wa electronics ambao ni wa upigaji wa kura ambao ulikuwa ni wa wazi zaidi kwamba kila mtu anaangalia nimepigiwa kura leo na watu wameongezeka 5%, 10%? Kwa nini mmeingia kwenye upande wa majaji kwamba hamuoni itakuja kuwaletea lawama sana?
Sisi kwa mara ya kwanza kwenye maandalizi ya tuzo, sisi viongozi, kiongozi ni jalala. Hata tungetumia mchakato huu wa sayansi na teknolojia, bado lawama tungefanya nini? Tungepata. Kwa sababu hilo tunashuhudia hata za taifa zenyewe zinafanyika kwa mchakato wa wazi kabisa, ambapo mwingine anapigiwa kura na mtu asiyemfahamu, lakini bado malalamiko yanakuwepo. Hata hizi za tuzo za comedy ukijaribu kuangalia sasa kwenye mitandao ya jamii bado watu wanazidi kuongea vibaya. Kwa sisi tunataka tujaribu, kwa sababu kuna michakato hiyo miwili. Tujaribu huu wa kwanza. Tukiona hata si wenyewe tumepata matokeo hasi, basi tutaangalia awamu ya pili mchakato mwingine ule ambao tutaona kwetu una mafanikio, basi nadhani msimu wa tatu tutaenda nao moja kwa moja. Kwa kujaribu sio dhambi, na sisi watu wie radhi, tunataka tujaribu huo mfumo, lakini tuna imani kwa mfumo ambao tumeutengeneza sisi, na kwa sababu majaji hawatahusisha mkoa wa Njombe, watakuwa hawapo, hawatokei mkoa wa Njombe, ni majaji wasio wafahamu wasanii wa huku, basi mimi nadhani mchakato utaenda vizuri tu.
Asante.
Yeah.
Tumeona kwamba upande wa wilaya sasa, tukichukulia wilaya ya Njombe mjini hapa, tumeona ni wilaya ambaye kidogo wasanii wao wanaenda kwa kusuasua sana, na nafikiri hata kuna baadhi ya vikao tulikuwa tukiitisha vya wasanii kutoka TDFAA, yani wa filamu, inakuwa hata mahudhurio yao hayaridhishi. Wewe ndio unawakilisha hii wilaya ukiachana na mkoa sasa, lakini bado huko wilaya ya Njombe hapa una lipi la kuhamasisha angalau kwenye tuzo za TDFAA zibaki mbili tatu hapa sasa, kwa sababu inaonekana kama vile hizi tuzo zinaweza zikachoropoka zote ukabaki wewe na hewa tu, alafu wewe ndo moja kati ya kipaumbele unapigania tena.
Kwanza nasimamia mkoa.
Kusimamia mkoa sio tatizo, lakini pia unaangalia nyumbani hapa.
Sasa mimi kwenye mchakato huo
Unaweza kujikuta huko umebaki mwenyewe, tuzo zote zimeenda pembeni kule.
Mimi kwangu mimi tuzo zitakapoenda kokote, mimi wote ni wanachama wangu. Lakini pia siwezi kunyamaza ama kulifumbia macho hili la wasanii wa Njombe. Kikubwa ndugu mtangazaji, kwanza naomba wajifunze kupitia online channel hizi ambazo mnafanya. Nakuta mnawadhamini kabisa ambao wanaona kazi yenu, wanakubali kazi zenu, ndio maana wanawekeza. Yaani na nzuri zaidi nyinyi ni endelevu. Yaani Asili Yetu TV ipo kuanzia ilipoanzishwa mpaka mwisho, haupo. Ni itaendelea hata mkipotea watakuja watu wengine wataifanya nini, wataiongoza. Nina imani yule mdhamini anapenda kuona ile kazi inaendelea kufanya nini? Kufanyika. Kwa hiyo punda afe mzigo ufanye nini? Ufike. Hicho ni kitu ambacho wasanii hawajakifanya na wamechafua image ya kwao wao wenyewe. Kwa hiyo muda mwingine kujitokeza wenyewe wanaona aibu.
Okay.
Unaona?
Asante.
Kwa hiyo mimi nahamasisha kwamba cha kwanza naomba warudi. Sisi kama chama tumesimama, tupo bega kwa bega na wao, tunahitaji kuonyesha kwa wadau wetu kwamba sisi tunafanya kazi. Sanaa inalipa. Kwa hiyo na wao watuunge mkono. Matukio yajayo naomba mimi wajitokeze.
Asante. Tunatambua kwamba TDFAA mnafanya kazi pamoja mkishirikiana na Wizara ya Utamaduni chini ya Afisa Utamaduni kuanzia ngazi ya wilaya mpaka mkoa. Lakini siku ile kama TDFAA hatujaona viongozi kama afisa utamaduni wa wilaya, wa mkoa kwa ajili ya kuungana na TDFAA ili kufikisha ujumbe na kuleta mkazo kwa wasanii ili wajue kwamba hichi kitu pia kinatambulika kama ngazi ya serikali.
Okay, asante. Na niseme ndugu mtangazaji, kwanza afisa utamaduni siku ile ilitakiwa awepo mwanzo wa mkutano mpaka mwisho wa mkutano. Kwa bahati nzuri au mbaya, mheshimiwa mkuu wa mkoa alikuwa ameitisha mkutano mwingine ofisini kwake. Kwa hiyo wakashindwa, afisa utamaduni anarudi pale, si ndio tunafanya nini? Tunatawanyika. Ila tuna imani afisa utamaduni alikuwepo kwa sababu sisi tumepata kibali kutoka halmashauri ya mji cha kufanyia mkutano pale. Na kama tumepata kibali kimetoka kwa afisa utamaduni. Yaani kwa namna moja au nyingine alishirikiana na sisi. Lakini kutimiza ule uwepo wake, hilo ndo lilikuwa nje ya uwezo wake kwa sababu hizi ni protocol, na kwa bahati mbaya tulifanyia kwenye halmashauri ya mji, sio halmashauri ya mkoa. Kwa tuombe radhi wanachama wetu, tuna imani mkutano ujao tutatengeneza ratiba nzuri ambayo haitakuwa na mwingiliano wowote.
Okay. Wito wako sasa kwa wasanii wote wa filamu kwa ujumla unawaambia nini?
Niwaambie Njombe Film Festival 2025 zinafanyika. Na zinafanyika tarehe 26 mwezi wa 5 2025. Watengeneze kazi zao, watuletee kazi zao, ziingie kwenye vinyang'anyiro, tufanye tamasha kubwa kuwahi kutokea katika mkoa wetu wa Njombe. Yaani tamasha ambalo litaweka historia kubwa na litaamsha sanaa ya Njombe, itaamsha wadau, litaamsha wanachama, litaamsha walaji wa filamu zetu ndani ya mkoa wa Njombe na nje ya mkoa wa Njombe. Tuamshe masoko madogo madogo ya filamu ambayo tunalalamikia hayapo. Hayapo kwa sababu kazi zetu hatuonyeshi. Kuonyesha ni sehemu gani? Hata kuipeleka tu igombanie tuzo, huko ni kuonyesha kazi yako, kwa sababu mwisho wa siku sisi tutatangaza zilizogombania ni hivi na hivi na hivi na hivi, lakini iliyopita ni hii, watu watazijua. Karibu sana.
Asante mtazamaji wa Asili Yetu TV, tulikuwa naye katibu TDFAA mkoa wa Njombe Bwana Steven. Na haya aliyoeleza nafikiri umeyapokea vizuri na umepata kipi ambacho labda kilikuwa kinasuasua na wapi ulikuwa labda hujapata vizuri. Maelezo ni haya, lakini usisite tu kutuandikia maoni yako na sisi tutapitia pale kujua changamoto za tuzo hizi na kipi ambacho unakifikiria wewe au una mawazo gani, maoni gani, kipi turekebishe, kipi tuende nacho. Shukrani kwa wewe ambaye umechukua nafasi yako kuitazama Asili Yetu TV. Kipindi ni maalum cha mahojiano kutoka TDFAA. Naitwa Mzee wa Tatu, lakini shukrani za dhati ziwaendee Shiza Veterinary Center. Hawa ni wataalamu wa kutoa huduma za ufugaji pamoja na tiba zote za mifugo unazipata pale Shiza Veterinary Center. Wanapatikana Njombe mjini, Mgendela, njia panda kwenda Kihesa au Ngaranga, unawapata pale. Lakini kama umekuja ni mgeni, umeamua kuenjoy tu ndani ya mkoa wa Njombe, EFN Lodge unaendelea kulala pale huku ukiwa una enjoy zaidi malazi bora na ya kisasa zaidi. Lakini nisisite pia kuwashukuru EMS Printer Masters. Bwana, hawa Techno wanapatikana Makambako, ni wataalamu kabisa wa kuprint kofia, t-shirt, una sare zako pale au vikombe vyako pale, lakini pia unaweza kupata pia huduma ya kupiga picha na mambo mengine kibao tu yanayohusiana na teknolojia hizo. Usite. Asante kwa wewe ambaye uliamua kushirikiana nasi kupitia Asili Yetu TV. Naitwa Mzee wa Tatu, nyuma kamera nilikuwa naye Uncle G. Mpaka wakati mwingine tena tunakwambia shukrani, endelea kuifuatilia Asili Yetu TV.